Bado Yanga inazidi kuwa tishio. Kitu cha muhimu sana ambacho kinatakiwa kimuogopeshe kila mdau wa soka anapokuwa anaitazama timu ya Young Africans ni uwezo wao mkubwa wa kupiga pasi za haraka haraka kwenye nafasi ndogo ndogo, hata kama kuna hali ngumu sana, hata kama kuna pressure kubwa kutoka kwa mpinzani. Ukitazama goli ambalo limefungwa leo, progression ya haraka sana ya mpira kutoka eneo la kiungo mpaka ndani ya box la Simba ilikuwa ni goli moja la gumu sana kuzuia kwa maoni yangu. Ukitazama namna ambapo pasi zilikuwa zinapigwa, single touch, touch moja mtu ameachia, touch moja mtu ameachia. Sijaona mchezaji wa Simba ambaye alitegea kwenda kwenye tukio la kufanya marking, lakini uwezo mkubwa wa Yanga wa kupiga pasi katika maeneo magumu, katika tight positions, kwenye nafasi ndogo sana Yanga unaweza kupiga pasi na kupitisha. Ukiangalia nafasi ambayo iligonga mwamba ya Prince Dube, ilikuwa ni vile vile pasi zinapigwa haraka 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 haraka, inaingia kwenye nafasi, inakuwa ngumu kumaki. Hii ni silaha moja ya hatari sana